Ndio ukaona Allah alipotaja sifa za wale waliofaulu, kitu cha kwanza ametaja ni swala, kisha kitu cha mwisho ametaja ni swala, kuonesha ili uwe Muislamu, hatua ya mwanzo ya Uislamu wako ni kutekeleza swala, na ili utoke katika duara la Uislamu, kitu cha mwisho unaweza kuacha ili utoke katika Uislamu ni swala. Hivyo Waislamu hatuoni uzito wa kuacha swala, kwa sababu ni kosa ambalo kwamba Iblis alayhi laanatullah hajalifanya. Iblis alipokuwa juu mbinguni akimtii Allah hakukataa hata mara moja kumsujudia Allah tabaraka wa taala, wala hakuna mahali alipokataa Iblis. Lakini kitu pekee kilichomfanya asimsujudie Allah ama alichokikataa mbele ya Allah ni pale walipoamrishwa wamsujudie binadamu. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama, walipoamrishwa wamsujudie binadamu, aba wastakbara wa kana min alkafirin. Iblis alikataa, mimi sitaki kumsujudia binadamu, lakini hakukataa hataki kumsujudia Allah, amekataa hataki kumsujudia binadamu. Allah amemlaani Iblis kwa kukataa kumsujudia binadamu, lakini si kwa kukataa kumsujudia Allah, kwa sababu hajakataa kumsujudia Allah. Je, sisi na yeye ni nani aliyefanya kosa kubwa? Yeye amekataa kumsujudia Adam, na sisi tunapoacha kuswali tumeacha kumsujudia nani?